Na mtazamaji wa Loleza TV, leo hii mkuu wa mkoa ameungana na wananchi wake kwa kushirikiana kwenye ibada. Sijui labda nimsikia na neno gani amepata ujumbe gani katika ibada ya leo. Naam, karibu mkuu.
Asante. Sisi leo tumehubiriwa sana kuhusu thamani ya amani katika maendeleo, thamani ya amani katika upendo, thamani ya amani katika kila jambo tunalolifanya katika dunia yetu. Leo hii mtoto Yesu amezaliwa, kwa hiyo tuungane na familia zetu kuhakikisha kwamba hatuna vinyongo vya aina yoyote na tunaikuza na kuilinda amani yetu, na wananchi waendelee na kazi zao, kwa sababu mkoa wetu wa Mbeya una amani si tu kidogo, una amani ya kutosha na wasiwe na hofu.
Nashukuru. Na washauri nini vijana ambao leo wengine wanapendaga kutumia siku hii ya sikukuu kuitumia vibaya?
Ya sehemu kubwa tumekwisha sema amani ndio msingi wa kila jambo, na kila mmoja alinde amani mahali alipo.
Ndio.
Mlinzi mkuu wa amani ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo vijana wote waendesha bodaboda, waendesha bajaji wawe makini wote, na hasa wanapochukua bajaji. Lakini zaidi wale wote wanaotaka kupaki kwenye mabaa, basi wasajiliwe kwenye mabaa hizo, ili wateja wote wanaotaka kuchukuliwa na pikipiki au bajaji hizo waonekane kwamba ni walio wasajiliwa kwenye baa hizo.
Nashukuru, asante.
Naitwa Mwalimu Philipo Mulugo, mbunge wa jimbo la Songwe. Lakini mimi naishi hapa Mbeya. Leo nimesali misa hii ya pili, sikukuu ya Christmas. Jana nimesali usiku, nimesali na Baba Askofu Gervas Nyaisonga. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai huu. Lakini vile vile namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunifikisha umri wa miaka 47 sasa, mpaka kuiona Christmas ya 47 kwa karne hii.
Hongera sana.
Anachoweza kusema kwa waumini wote katika nchi hii, Afrika na dunia nzima kwa ujumla, siku ya leo ni siku ya kutangaza amani, amani kwa watu wote, ndio hasa ujumbe wa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hata ukiangalia mahubiri ya Baba Padre leo, amehubiri sana kuhusu amani, kwamba bila amani maisha ya ndoa si mali kitu, bila amani makazini tutakuwa migongano tu, bila amani ya serikali hata taifa litagongana tu, bila amani kwenye vyama vya siasa maisha yatagongana tu. Kwa hiyo anasisitiza amani, na mimi niwatakie wananchi wote kwamba tuwe na amani na mambo mengine yote yatakwenda vizuri.
Asante, asante sana.
Kwa jina naitwa Justin Dawson kutoka mkoa wa Kagera, ila kwa sasa nipo Mbeya, naendelea na shughuli za masomo. Kiukweli kwa ibada ya leo nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimejifunza namna ya kuishi ukiwa unafuata misingi ya imani na kuwa na amani na katika mioyo yetu, ili tuweze kudumisha upendo na furaha, tuweze kuepukana na mambo mbalimbali ambayo hayafai kama kujikuta unakuwa na hasira, chuki, wivu. Kwa hiyo ndo nimejifunza mambo mengi sana kimsingi.
Unawaasa nini vijana leo ambao hawajafika leo hapa?
Kwa kweli wamepoteza fursa ya msingi sana, ambapo yani kwa kweli ilikuwa na mafundisho makubwa sana kwao. Kwa hiyo nawasihi sana tuwe tunapenda sana ndugu vijana, nawasihi sana tuwe tunajitahidi sana twende kwa kanisani, katika nyumba za ibada tuweze kujifunza makubwa sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Boniface John Mgeni, ninasali katika kanisa kuu la Antonio wa Padua hapa jijini Mbeya. Kwa ibada ya leo imekwenda vizuri, ila ujumbe mkuu kwamba tulinde amani katika taifa letu la Tanzania, mkoa wetu wa Mbeya na vijana wote na pia watu wote mkoa wa Mbeya tunahamasishwa kwamba amani ndio kila kitu, amani ndio chanzo cha maendeleo, amani ndio kinayosababisha watu wakae katika sehemu salama.
Okay. Kwa majina naitwa Sira Evaristo, ni mkazi wa mkoa wa Mbeya. Ninasali hapa kanisa Katoliki ya Parokia Antonio Padua. Kwa leo ni siku ya Krismasi, kanisani hasa tumehamasishwa kuwa na amani, familia zetu, shuleni mwetu tuwe na amani. Natakia heri ya Krismasi Watanzania wote, wananchi wote na watoto wote, tujali amani, tuwe na amani.
Asante. Kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa Frank Richard Katonga.
Leo umepata ujumbe gani kanisani?
Nimejifunza kuwa inabidi tuwe na upendo kwa watu wote,
Vipi unawaasa vipi vijana wenzako ambao leo hawajafika?
na waasa wapende kwenda kanisani ili waje wajifunze mambo mazuri ambayo tunayapata kanisani.
Ehe, kingine?
Kanisani kuna mambo mazuri, mfano leo ni siku ya Noeli, tunajifunza mambo ya upendo, tupendane sisi kama Watanzania.
Aya, nashukuru.
Yesu Kristo. Basi kwa majina naitwa Rafael Emmanuel Magai, ni mwenyekiti wa vijana kigango kikuu cha Mbeya mjini. Nawatakia nyote heri ya sikukuu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Au kwa Kikristo tunaita sikukuu ya Noeli. Tunawaombea wagonjwa walioko hospitalini na waliopo majumbani kwamba Bwana Yesu Kristo amezaliwa katika maisha yetu, basi tunamuomba aendelee kukaa nanyi ili muweze kupata unafuu. Lakini kwa vijana tumepewa ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo ni amani. Amani, amani, amani. Kristo aliyezaliwa leo basi atusaidie kuleta amani katika maisha yetu. Hivyo tunakumbushwa vijana, tuilinde amani, tujitunze, basi tuisherehekee sikukuu hii kwa amani. Asanteni sana.
Asante.
Naam, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Ben Joseph Benja.
Nilikuwa nahojiwa sijui nini.
Kwa mara yangu ya kwanza kabisa nimefanikiwa kusali kanisa la St. Anthony, kanisa kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua, Mbeya mjini. Imekuwa ni bahati nzuri sana kwangu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza sana. Kwanza kabisa nimejifunza vitu vingi sana, wanaimba vizuri, wanakwaya. Nafikiri kwaya imeperform vizuri, pia misa imefana, mahubiri yameenda njema kabisa. So nawatakia heri ya Christmas, nafikiri na mwaka mpya, kwa sababu inaweza ikawa ni bahati kwa wengine watakaofikia. Iwe ni siku njema ambayo ni kila mtu awe happy, aifurahie na vitu kama hivyo. Sina mengi, niwatakie Christmas njema.